Nabii Oliver, dada wa jibu, ana majibu ya maswali yako.
Shalom, shalom. Leo nataka kusema na wewe kidogo kwa habari ya umuhimu wa wewe kukubali kupokea Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana tabia zake, ni mpole, anakuwezesha kuwa na usafi na subira na utaratibu. Roho Mtakatifu anashughulikia dhambi. Usimuhuzunishe Roho Mtakatifu, imeongelewa mara nyingi sana. Mungu huwa anasema na kila mtu. Mungu huwa anasema na wewe kwa unabii, kwa ndoto, kwa matukio, aidha ya baraka ama ya mateso. Roho Mtakatifu unamhitaji. Usimwambie uongo Roho Mtakatifu. Ukisoma Matendo sura ya 5 mstari wa 3 anasema, Petro akasema, Anania, kwa nini shetani anakujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kuwa sehemu ya thamani ya kiwanja? Hii inazungumzia habari ya familia moja iliyoangamia kwa kumdanganya Roho Mtakatifu. Wewe unayetazama kipindi hiki unamhitaji Roho Mtakatifu katika maisha yako. Ni sauti inayoongea kwa upole ndani yako. Usimdanganye, usishuhudie uongo, usimkufuru Roho Mtakatifu. Mathayo sura ya 12 mstari wa 30 na 31 anasema, mtu asiye pamoja nami yu kinyume nangu, na mtu asiyekusanya pamoja nami utapanya. Kwa sababu hiyo kila dhambi na kila neno la kukufuru watasemewa wanadamu, ila dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Lakini pia anasisitiza katika Waefeso 4:30, wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri siku ya ukombozi. Ulipoamua kuishi maisha ya imani, immediately ulijiingiza kwenye mfumo wa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni mzuri, ni mfariji. Baada ya kuamua kumfuata Mungu, ulikuwa na kawaida ya ulimwengu, ulikuwa unakunywa, ulikuwa unazini, ulikuwa na watu fulani fulani uko nao, ulikuwa unaenda kwa waganga wa kienyeji. Sasa hauendi tena. Unahitaji Roho Mtakatifu akupe watu wapya, akupe marafiki wapya, akupe amani. Kuna mama unanitazama saa hii umefiwa. Kuna familia mna mgogoro wa ardhi. Kuna kijana unafanya kazi hujalipwa mshahara muda mrefu, na kuna mtu umefeli masomo, na kuna mtu unanitazama saa hii umenyimwa visa. Unamhitaji Roho Mtakatifu comforter aweze kukufariji, kuziba ile nafasi ya kile kitu kilichotokea katika maisha yako. Usimfanyie jeuri. Kuna wakati Mungu anaongea na wewe. Roho Mtakatifu kibibilia amefananishwa mara nyingi na ameelezwa utendaji wake ni moto. Anakuja kusafisha dhambi zako, kukutakasa. Biblia inasema katika Ezekiel 37:7 na 10 na kwenye Matendo 2:2, huonyesha utendaji wake kwa siri. Roho Mtakatifu akiwa na wewe atakuburudisha na kuleta furaha, anatuliza kiu zote ulizonazo, maana anaingilia kati. Ni sauti ya Mungu inayosema na wewe kwa ndani kabisa. Biblia imetusisitiza kutembea na huyo Roho wa kweli. Ahadi za Mungu ni kweli, ni mfariji. Parakletos, alos parakletos, Roho wa kweli, Roho ni Roho wa neema. Biblia inasema atakuwezesha kutubu, anatoa neema ya kushinda uovu, anatoa neema ya kuvumilia mabaya na mambo mazito ambayo utayapitia. Mind you, tumeambiwa tukiokoka tunahitaji kushindana. Biblia inasema atakayeshindana mpaka mwisho ndio atakayeokoka. Biblia inasema jaribu alikuwapata ninyi lilo zaidi ya uwezo wenu, lakini Mungu atafanya mlango wa kutokea. Huu mlango utatokea kwa wewe kuwa na mahusiano mazuri na Roho Mtakatifu. Uovu utaushinda kwa kuwa na mahusiano na Roho Mtakatifu. Pia yeye ni Roho wa uzima. Kazi ya utatu ni utoaji wa uzima, ni uumbaji, unatunza maisha. Roho Mtakatifu anakuwezesha kufanywa mwana. Mtu anapokuwa amefanyika mwana, ndani ya moyo wake anajitambua hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba neema ya Mungu, usimuuzi, usimjaribu Roho Mtakatifu. Petro akamwambia, mnawezaje kumjaribu Roho wa Bwana? Ni mara ngapi Mungu amesema na wewe vitu, amekukataza na wewe vitu, ameongea na wewe, msaidie mtu fulani, msamee mtu fulani, umeuguza sana, lakini unakuwa una hukumu. Roho Mtakatifu akuongoze kupata kazi sahihi. Roho Mtakatifu atakuongoza kuingia katika mahusiano sahihi. Roho Mtakatifu atakuongoza kufanya biashara sahihi. Roho Mtakatifu atakuongoza namna ya Kufanya kumpenda Mungu, kusoma neno, usimuhuzunishe. Maandiko yanasema katika Matendo 7:51, enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, kwa nini mnampinga Roho Mtakatifu? Msifanye kama baba zenu walivyofanya. Kumzimisha Roho Mtakatifu inamaanisha kumpoteza, kumwacha aondoke maishani mwako, uanze kujiongoza kwa akili yako na kuombea kuanzia leo. Roho Mtakatifu atakuwezesha kukataa mabaya, atakuwezesha kumtumikia Mungu, atakuwezesha kuwa karibu na Mungu kuliko kuwa karibu na wanadamu. Biblia inasema kwenye Wathesalonike 5:19, msimzimishe Roho. Yaani usizimishe ile mamlaka ya kimungu, ile nguvu ya Mungu, ile sauti ya Mungu katika maisha yako, mwana wa Mungu. Kuna watu wengi walimuhuzunisha Roho Mtakatifu, wakarudi wakawa watu wa kawaida, na walikuwa ni watu wanasali, ni watu wanafanya kazi, ni watu wanawasaidia watu, lakini kwa sababu hawakusikia na hawakutii ile sauti ya Roho Mtakatifu. Wachungaji, wafundisheni watu waweze kuelewa namna ya kumpokea. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kumpokea kwa kuwekewa mikono, unaweza kumpokea kwa kuomba uvikwe na nguvu. Yesu alipokuwa agizo alilotoa Yerusalemu, aliwaambia wanafunzi wasiondoke mpaka wavikwe nguvu. Unahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu kukuwezesha, kukuongoza, upate nguvu ya kushuhudia wengine wamche Mungu, wampende Mungu, upate kuwa na ujasiri wa kupata kusudi la kushuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu atakuwezesha kuijenga imani katika maandiko na katika nguvu za Mungu, sio katika miujiza na maishara. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Nitaka kusema na wewe, hakikisha Mungu anakuvuvia uweze kumwabudu Mungu na kumsifu katika roho. We ambaye ni mwimbaji, we ambaye ni daktari, we ambaye ni mwalimu, Roho akiwa ndani yako utafanya kila kitu kwa ile sauti unayoisikia ndani yako, na kuombea neema Mungu akusaidie. Pentekosto ni kwa ajili pia ya watu wote. Biblia inasema ni jamii ya wale watu walioamini. Kama wewe umeshachagua maisha yako ni Mungu, tamani kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Ni vema na inapendeza. Atakuwezesha kuomba. Hautaomba vitu vya akili, hautaomba vitu ambavyo havina matokeo. Pokea neema ya Mungu, pokea baraka za Mungu. Kanisa lako naloliongoza litapata kibali kama wewe utatilia umuhimu wa ibada zako, watu wampate Mungu, wapokee nguvu za Mungu, na achilia nguvu za Mungu katika maisha yako. Unamhitaji, usimzimishe, usimwambie uongo, usiwe mtu mwenye kona kona nyingi. Hautoziona baraka za Mungu, na unaweza ukaziona baraka kwa kipindi na kutamkia neema ya Mungu. Tamani kuatamiwa na Roho Mtakatifu. Shalom, shalom.
Nabii Oliver, dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.